Edo Manoah, coach Mara Sugar. This year we have got a new project. We have brought in a number of new players and retained the core team tumeibakisha. Pia tulikumbana na some challenges not on the sponsorship area. Our sponsors wamefanya kazi nzuri. Kuna some players we had identified pia hatukupata kwa sababu najua sisi tuli zero in mashinani kwa grassroots, na kwa grassroots teams nyingi zinataka kukuwa promoted to the next level, so they are a little bit hesitant to release their top players, but we felt that kwa grassroots kuna wachezaji, but we managed to get some. So far pre-season yetu haijakuwa mbaya sana, imekuwa nzuri na vijana wanaendelea ku step up. This is the second high level test match. Hopefully we will get another one kabla tuanze league. Most of these players wametoka katika lower division, but I think they are settling very well. Ukiangalia our first match against Pamba Jiji, ambayo ilikuwa mechi ya kwanza ile kubwa, walikuwa a little bit stage fright, but today at least wame step up. We need to also see kama tunaweza pata another high level test match so that waendelee wakipanda, because we have seen it today, the gap between yesterday in Awendo and today here, ni hiyo gap ni kubwa sana, so at least we are satisfied. One key word ni kwamba both two games, at least issue ya confidence, we feel that at least wameweza it is building up because they are getting something out of it. Ingaje kuna some areas we really need to go and try and improve on it kabla tujacheza game yetu ya kwanza. Nicholas ana experience, amekuwa Sofapaka. Vieira came in very late the last day ya transfer window because we lost a boy called Danis kutoka Nakuru City. Alipatikana na tear ya ligaments. He was not left out because of any, tactically is very good, but medically alianguka kidogo, so tumeweza kumrelease so that ashughulikie hiyo injury. That's why Vieira was called in as a replacement. Openda si is not a new signing, ndiye ametoka kwa injury, alikuwa na surgery, is coming back and is doing very well. Omondi is a young lad, tulimchukua kutoka Stawish, I think he's doing great. Nakuru basically Nakuru iko na vipawa nyingi, muda ndo tulikuwa nao kidogo, and mimi nafurahi kwa sababu Nakuru ni mojawapo ya zile areas ambazo zinaproduce wachezaji wengi sana Kenya. We continue still building the new projects. Mimi na trust in the project ambao tumeanzisha. Hopefully we will build this season. The project ikisha mature watu wataona matunda yake.